Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Esther Michael Mmasi.
Mheshimiwa anauliza, kupitia fursa ya ujenzi wa bomba la mafuta mkoani Tanga, ni dhahiri kwamba vijana takriban 15,000 watapata ajira. Je, serikali inajipangaje kuona vijana hao wanapata fursa ya ajira? Naibu Waziri Dr. Kalemani anajibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Michael Mmasi, mbunge viti maalum SM A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi bandari ya Tanga Tanzania uko katika hatua ya majadiliano jinsi ya mradi huu utakavyotekelezwa. Katika majadiliano hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la ajira kwa Watanzania litazingatiwa ili Watanzania wanufaike na ajira kupitia ujenzi wa uendelezo wa mradi huo. Mradi unatarajiwa kutoa ajira 10,000 wakati wa ujenzi na ajira ya watu 1,000 wakati wa uendelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2012 na 2013 Wizara ya Nishati na Madini kwa kushirikiana na kampuni ya Petrobras ya Brazil iliendesha mafunzo ya mataalamu wa ufundi wa plumbing kwa ajili ya uchomeaji, upakaji rangi pamoja na mambo mengine katika chuo cha VETA huko Mtwara na Lindi. Mafunzo hayo yalilenga kuongeza wanafunzi wapatao 350 wa VETA ambao wamepatiwa vyeti vya kimataifa na wanaweza kuajiriwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama za mafunzo yote ni dola za Marekani milioni 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi kwa kushirikiana na serikali ya Norway chini ya mradi wa mafuta kwa maendeleo, yani Oil for Development, imekamilisha taratibu za kuingiza mtaala wa mafuta na gesi katika vyuo vya VETA hapa nchini. Mtaala utaanza kutumika wakati katika baadhi ya vyuo vya VETA hapa nchini mwaka 2018. Utekelezaji wa mpango huu utagharimu dola za Marekani milioni 20.
Mheshimiwa Mmasi, jiandae Mheshimiwa Shekilindi.
Kwa kuwa mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda kuja bandari ya Tanga nchini Tanzania ulitarajiwa kuanza mwezi Juni mwaka 2017, swali langu kwa serikali, na kwa kuwa pia majibu ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba, naibu waziri ni kwamba serikali itakuwa tayari kuandaa vijana wetu kupitia mitaala ya oil and gas kwenye vyuo vya VETA mnamo mwaka 2018. Swali langu, je, serikali kwa kufanya hivi haioni ni sawa kabisa na kuweka rehani ajira wa kijana wa Kitanzania hususan vijana wanaotoka katika mkoa wa Tanga? Namba 2, mchakato wa uchimbaji, uchenjuaji na uchakataji wa zao la gas and oil mkoani Lindi na Mtwara ulitarajiwa kuanza mwaka 2013, lakini kutokana na sababu za ndani ya serikali na kubwa ikiwa ni ukamilishaji wa local content policy pamoja na msamaha wa kodi. Swali langu kwa serikali, nini kauli ya serikali kwa vijana wahitimu kwa nchi ya Tanzania, hasa ukiangalia kwamba vijana wengi wanahangaika kutafuta kazi pasipokuwa na imani yoyote? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mmasi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Mmasi, tumekuwa na yeye tangu mwaka 2013 katika jitihada za kufungua mafunzo kwa VETA kwa wanafunzi wa oil and gas. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa Mmasi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na maswali yake ya mawili, la kwanza, haioni kwamba ni serikali ni muhimu sasa kuwapatia mafunzo hasa wanafunzi wa VETA kwa oil and gas. Ni kweli kabisa, upo umuhimu, na mwaka 2013 na 12 kama nilivyosema, tulianza mafunzo hayo kwa ajili ya kuwafundisha vijana wetu kwa VETA Lindi na Mtwara kwa ajili ya kuchomeleaji, lakini ufundi sanifu pamoja na theory za kawaida za utafiti wa kuchimba na kutafiti mafuta na gesi hapa nchini. Kwa hiyo tunaona umuhimu Mheshimiwa Mmasi, na tumeshafika hatua nzuri. Lakini swala la pili, matarajio ya mpango wa serikali. Kweli kabisa mwaka 2018 tunatarajia taratibu zote za taaluma ili kuingiza sasa mtaala katika vyuo vya VETA kwa mafunzo ya VETA kwa upande wa mafuta na gesi. Itafika sasa muda mwafaka hasa kwa VETA ambavyo ni vyuo vipya, ukiondoa vile vyuo ambavyo vimeshaanza. Lakini tunavyowasiliana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, tumefika hatua nzuri. Serikali ya Norway pamoja na serikali yetu itatenga shilingi milioni 20 kwa ajili ya kukamilisha hatua hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mmasi, itakapofika hatua hiyo tutashirikiana pamoja tuone hatua gani namna ya kuwabadilisha vijana wetu mafunzo haya ambayo ni muhimu sana kwa ustawi wa jamii wa nchi yetu.
Asante Mheshimiwa Shekilindi, jiandae Mheshimiwa Hadija.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona ili niweze kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa bomba hili la mafuta ghafi linaishia bandari ya Tanga, je, serikali imejipangaje kuona kuwa vijana wa Kitanzania hasa vijana wa mkoa wa Tanga wanapata ajira hii katika soko la Kitanzania kupitia fursa hii ya uwekezaji?
Asante Mheshimiwa Shekilindi, hongera, tumekuona unabeba mawe unasafisha barabara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Shekilindi kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nimwekee Mheshimiwa Shekilindi, hili bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda kuja Tanga lina urefu mpana sana, lina jumla ya kilomita 1443 kutoka Uganda hadi Tanga Tanzania. Lakini sehemu kubwa ya bomba hilo ambayo ni urefu wa kilomita 1047 ni za hapa Tanzania. Lakini la pili, bomba hilo litapita karibu mikoa sita. Litapita Kagera, litapita Geita, litapita Shinyanga, litapita Dodoma hadi Tanga. Kwa hiyo ni manufaa makubwa sana. Kwa hivyo basi kuipo fursa kubwa sana kwa bomba hili kutoa ajira kubwa kwa Watanzania. Nimhakikishie Mheshimiwa Shekilindi itakapofika, na hasa kwa wananchi wa Tanga, ajira kubwa sana na fursa nyingi sana za kazi zitapatikana. Lakini sambamba na hayo, tunawasiliana kwa karibu sana na Wizara ya Viwanda na Biashara ili kutoa fursa nzuri sasa kwa Watanzania kuwekeza kwa kutumia fursa hiyo ya bomba la Hoima hadi kuja Tanga.
Asante Mheshimiwa Hadija.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuwa ajira hizi zimekuwa zikitajwa kwa ujumla wake. Je, ni lini serikali itatengeneza mchanganuo ili kupata uwakilishi mzuri kwa pande zote mbili za Muungano?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mbunge kama ifuatavyo. Ni lini sasa? Sasa kinachofanyika, tuko katika hatua ya pili. Hatua ya kwanza tumekamilisha utambuzi wa eneo ambapo bomba litapita. Hatua ya pili tunakamilisha sasa mazungumzo ili kuainisha maeneo na fursa muhimu kwa nchi zetu mbili, lakini pia kwa nafasi za Tanzania bara na Tanzania Zanzibar kwa masuala ya mafuta, kwa sababu swala la ajira sio la muungano, lakini fursa ziko pale pale. Utaratibu utakamilika kwa baada ya majadiliano ndani ya mwaka huu, lakini hatua ya pili itakuwa sasa kuainisha fursa. Kwa utakapofikia hatua hiyo, Mheshimiwa Mbunge, tutawasiliana ili tuone namna ya kukamilisha na kuainisha pande zote muungano.
Asante.